Hello, hali gani yetu wa Fetty Media? Basi ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kupashana habari kemkem kutoka huku na kule, na yote ni kuhusiana na jambo kubwa au sakata zito ambalo linaendelea kwa sasa huko mtandaoni likimuhusu mtoto aliyejinyakulia umaarufu kutokana na kipaji chake, kutokana na kufanya covers hapa na pale kutoka kule kambini Nyarugusu, Kigoma. Si mwingine bali ni Founder TZ. Ehe, ni kijana ambaye au mtoto ambaye amepata umaarufu kwa haraka kabisa. Sijajua ni kutokana na udogo wake, maana kuna watu ambao wako wana talent na nini wanaimba, lakini kwake yeye imekuwa ni tofauti, amepata umaarufu mkubwa haraka haraka sana sana sana. Basi baada ya hayo yote mpaka safari yake yeye kuja Dar es Salaam, kuna jambo kidogo ambalo limezuka huko kijijini kwao au huko kambini, baada ya mtu kuibuka na kudai kwamba yeye ni mjomba wa Founder TZ. Kiufupi kuna mambo ambayo ameongea mazito kiasi kwamba ukiasikiliza lazima upagawe, yani lazima uchanganyikiwe kutokana na kauli kama hizo kuwa amezitumia, kama kweli mjomba wake. Kwa upande wa mila zetu au tamaduni zetu wa Afrika, mjomba kama ni mama, kwa uwezo ukatoa kauli mbovu kama ambazo amepata kuzitoa mtu huyu ambaye anafika kwa jina la anajiita kama mjomba wa Founder TZ katika mitandao yake ya kijamii. Lakini kumetokea na watu wengi sana ambao wakimdisi mjomba huyo na kumuona kama ni mtu ambaye ameweuka na kutafuta kiki baada ya mtoto kwenda mjini. Cha msingi uendelee kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaendelea kupata habari zetu kwa haraka kabisa kupitia channel hii ya Fetty Media. Matumaini yangu utashare link au utamlink your friend or anybody ambaye unafikiri au unadhani ana deserve kuja huku Fetty Media, sababu we have a lot of things ambayo tumekuandalia on the way, vipo vinakuja. So cha msingi ni wewe kuendelea kuwa mvumilivu, mtulivu, kaa hapo hapo, usituache. Habari kubwa ni hiyo kuhusiana na Founder na mtu ambaye anajiita mjomba mtu. Imekuwa ni muda mrefu sana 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 toka anza kuzungumza huko TikTok hivi na vile, lakini as you know TikTok ni mtandao upo free kabisa, watu wanajiachia, wana comment wawezavyo, kama ni matusi kumshambulia wanamshambulia vilivyo kabisa, lakini bado ana stick pale pale kujiita yeye ni mjomba wa Founder TZ. Till now tujapata kuona ndugu yetu, mdogo wetu, mtoto wetu Founder TZ akireply chochote kile kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Sijajua aidha ndo kashaweka kwenye management fulani au yuko katika uangalizi fulani, especially kwa upande wa huyu Babu Tale ambaye alikuwa amepiga simu moja mpaka Kigoma, ambayo ikaja kumtoa Kigoma mpaka Dar es Salaam, ndo inamfanya awe tulivu kabisa au anajua what is going on katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mtu ambaye anajiita mjomba wake. Na moja kwa moja sasa hii hapa utakwenda kumsikiza kwa yale mambo ambayo ameyazungumza huyo mtu ambaye anadai ni mjomba wa Founder TZ, na hata ukiangalia katika mitandao ya kijamii anajiita mjomba wa Founder TZ. Basi twende tukamsikilize kwa makini kabisa, ili na wewe uweze pengine nawe utakuwa na uelewa wako kuhusiana na hiki kitu ambacho anavizungumzia. And whatever you can comment ili tupate kujua umefikiri umepata kipi au una comment gani juu ya mambo ambayo mjomba mtu anayazungumza juu ya Founder TZ, mtoto ambaye ametoka katika familia duni kabisa, lakini Mungu si asmani, leo kanyanyuka na au familia yake itaishi vizuri kabisa kama familia zingine ambazo zinakuwa na uhakika wa kula, kuvaa na pia kuwa na furaha hapa na pale. Twende tukamsikilize mjomba mtu, and then bila kusahau kusubscribe na kuturn on notification. Twende tukamsikilize mjomba mtu.
Nimefurahishwa na Founder. Founder, Founder. Umenifurahisha sana kwa swala la wewe kwenda kwa Harmonize. Harmonize sasa hapo ndiyo penyewe. Kule kwa Diamond nilikuwa sijalizika. Mimi kama mjomba nasema kwamba Founder, Founder, hapo kwa Harmonize ndiyo penyewe.
Maana siku ile Mr. Pimbi anakugwa yeye alikuwa anakushika mabega, halafu anashusha chini, anachota chota mazingira kama hajakunifurahisha. Na huko kulipokwenda kwekwe kwa Harmonize ni baada tu nikamuuliza Ndyaba, kwani Harmonize ndo nani? Akaniambia ni yule ambaye aliyejimba kile sehemu inayosema kwamba kama tunda lilimushinda Adamu, sasa yeye ni nani nyongo tatumbukija? Nikasema mimi yule nilikuwa najua ni Mama Konde, kwa sababu wale wazee waliomfanyia mila ni watu wangu wa karibu. Na Dangi Mondi tulimufanyia mila kipindi kile alikuja Kigoma, tukafanya mila na desturi yetu kama kawaida, lakini nilikuwa sijaridhika wewe kukaa pale kwa Dangi Mondi. Kwa hiyo kwa Harmonize ni vizuri, na ndio maana hata sikukugombeza. Na huko kwa Harmonize nina uhakika Fagunda utafanya kazi na utafika mbali. Na niseme tu neno moja, kama kuna mtu yeyote yule agomba yani atori nyota yawe, yani agomba yana kwibire atori nyota ngo abe wene, kama kuna mtu ambaye anataka chukue nyota yako, Fagunda, kuwa na amani. Mimi kama mjomba, mimi ni mtu kwa mila na desturi, nazingatia muno, ntalinda nyota yako sana. Hakuna mtu wa kukuchezea bana Fagunda. Fagunda, japokuwa uliondoka bila kuniaga, lakini mimi kama mjomba nimemwambia Ndyaba nichukue kilipo hiki rusha jimufikie Fagunda. Fagunda, sina kugomvi na wewe, kila nataka uwe sehemu ambayo ni salama. Sasa we ugomba tuhoge gusa, taguhoga weri muyomba washe uvyagwa n'umwishiki washe. Piga kazi Fagunda, piga kazi Fagunda, mujomba gwangu. Ninakupendo kwa dhati kwako, ninakupendo kwa dhati kwako Fagunda. Kwa hiyo sasa nataka niseme kwamba ni muda wa shughuli, ila nikusisitize jambo moja: matambiko ni lazima, siyo gombi. Lazima kuje huku nikufanyie matambiko Fagunda. Baada ya kumaliza utarudi utafanya kazi. Usifate maneno ya watu wa Kongo.